Inshallah niweze kujibu. Ama ana sukari ama mwili wake unauma, atachukua ndimu tatu, sawa, zile hasa zilizokuwa na maji na magadi, utachota vidole vyako vitatu hivi, utatia kwenye chombo, ikiwa kikombe, bakuli ama gilasi. Kwanza lazima utie magadi, halafu ukamulie ile ndimu. Iwapo utakamua ndimu kwanza, alafu utie magadi, itia magadi ile ya ile ndimu yote utakutia. Utakunywa kama asubuhi, utakunywa asubuhi na jioni. Ikiwa jioni utakunywa jioni na asubuhi. Kila wiki fanya siku mbili inshallah, mpaka utakuwa naam. Kuulizwa maswali, Mwarabu sogea. Mimi nikitoka nje huwa sipendi kuulizwa maswali, manake darasani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo alipokuwa anafundisha. Kwa hiyo kama ndipo alipokuwa anafundisha Mtume, na mimi nataka niulizwe hapa niliposimama. Sasa kama una swali penginewe litakuwa na siri kabisa, nitakupa namba yako ya simu. Mwanangu, mbona hujanipa majibu yangu? Utanipa nje inshallah. Waislamu, naomba maswali.
Tena kuuliza upande wa dawa ya pili.
Na kwa kama hii, lakini hii kidogo itakuwa imezidi, itakuwa hapa, hii ndio robo lita. Kwa hiyo ukichukua dawa zako zote zile ukisikia pamoja, basi inshallah tutafanya kazi. Huna utakuja kuchukua kwangu hapa inshallah. Naam, naomba Waislamu niulize swali. Mimi watu wa kaskazini nawapenda sana sana sana. Naam,
Swali langu mimi nimeshazunguka.
mpaka hapa mpaka chini. Sasa wewe uumwe viungo, wewe unaumwa gungu. Tumefahamiana Waislamu? Na gungu, tatizo la gungu kaka, nenda hospitali zote duniani, dawa yake iko kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mti unaitwa mbuyu mwaka, unaujua? Unaujua? Nenda kauchimbe ule mzizi wake. Ukesha kuchimba ule upate mrefu, kesha kupata mrefu mzizi wake, ukate vipande saba, chukua ubani zakari, chemshia dawa yako hiyo. Nataka uwe kutwa mara mbili siku saba. Siku nitakuja hapa niambie naumwa.
Shughuli ya kuomba.
Na naona mkono. Ngoja kwanza, ngoja. Kaka, umenifahamu?
Nimekufahamu.
Umelikubali? Leo sasa wewe utatumia dawa nyingi, ndio maana nimesema jamani, ulizeni maswali.
Nimekuwa
Mimi nimemsoma binadamu maradhi yake na namna gani uweze kumtibu. Sasa wewe dawa hii umenunua haitokufaa, na dawa nyingine ukinunua haikufai, kwa sababu wewe unaumwa kitu tofauti na dawa ulionunua. Ndio maana nakuuliza kuna mwaka ulivyoniambia hapa hapa, kaka, nenda hospitali zote ulimwenguni, dawa yake ana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda kang'oe mti unaitwa mwaka, mzizi wake chemsha huo na ubani zakari, kunywa kutu mara mbili siku saba inshallah. Naam.
Sikio kwanza linapasuka lake ni sikio limepasuka lake
Eh? Sikio kwa ndani, nje,
ndani kwa ndani ndani.
ukifanya hivi vipi nauma sana.
Nauma.
Aha. Sasa hiyo utachukua maji bahari kidogo, mafuta mzaituni kidogo, maji bahari kidogo, mafuta mzaituni kidogo, kitunguu saumu chembe saba, asali kidogo, changanya vitu hivyo vyote, alafu tia kwenye sikio lako. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuponya. Sawa? Linatoa maji au saa?
Kwa maji.
Basi ngoma imepasuka. Naam, nimepewa dakika 2, nishachukua dakika 10.
Mimi nauliza,
Naam,
kuna baadhi ya kina mama wanapochukua ujauzito wanakuwa wanatapika sana, chochote anachokitia ndani ya tumbo inakuwa tapika dawa hivi.
wewe niambie, shemeji yangu anatapika sana,
Ah, twende hapo.
nitakupa dawa. Ikiwa haikuusibu mwambie Mwalimu Haji, sawa? Nitakutengenezea dawa nyingine. Chukua mzalia nyuma. Watu unaambia bwana, mtu ana mimba vipi utamsha mzalia nyuma? Mimi ndo daktari nimesoma. Sitaki kukuulia mwanao tumboni. Nataka mwanao apone na azaliwe kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo dawa niliyokupa ndio niliyosomea humo. Chukua mzalia nyuma kaka, uchemshe. Mpe shemeji kikombe cha kahawa kutwa mara tatu, inshallah siku 2 tu. Kama hajapoa kutapika kwake, mwambie Mwalimu Haji atakupa namba yako ya simu. Swali la mwisho, alafu nakupa kidogo ziada. Muulize shemeji, akilala anaona nini, vituko gani anaviona? Tumefahamiana? Pengineo kuna vituko anaviona mkeo, lakini yeye hataki kukwambia. Kwa hiyo akwambie ukweli. Manake wanawake wengine wakiwa na wadudu wale waharibifu wa mimba, wanaharibu mimba, wanakula mimba, kesho kutwa ukitia mimba nyingine inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo muulize kwanza mama watoto nini anayaona katika mimba yake. Ukimaliza dawa hiyo, nenda kanunue dawa inaitwa mpingi. Inaitwa mpingi. Achemshe maji ya moto, kijiko chake kidogo atachota, atatia kwenye maji, atakoroga, anakunywa. Hii dawa italea mimba kwa uwezo wa Allah mpaka mimba yani itazaliwa, hakuna jina tokula. Lakini nakuuliza, nenda kamuulize anaona nini katika usingizi wake. Swali la mwisho. Na
Huo mti uliotaja hapo mti gani huo?
upi wa mwalimu?
Huo anayezuia mimba ikesha inatoka kama dudu.
Nipe sadaka yangu. Sababu sadaka hiyo. Uko tayari utanipa kwa uwezo wako?
Kiko tayari.
Uko tayari. Dawa inaitwa mpingi. Waislamu, dawa hii inatibu mengi. Mpingi. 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 Ukienda kwa mzee Machano pale, ukimwambia mpingi atakupa tu. Kuna wasiwasi. Tumefahamiana? Hii dawa inalea mimba, inakuzisha mimba. Tumefahamiana? Mimba kama zinatoka, basi hii dawa inakatisha kabisa. Lakini sasa mazonge ya dawa hii moja, kama unafuga kuku atajua kwanza. Mtoe nini kabisa? Kama unafuga kuku nyumbani, kama unafuga kuku ataliwa kuku. Asubuhi ukiamka kuku umekuta kafa, usishangae, chukua kuku wako nenda kazini, usiulize kitu. Shatoa kafara kwa uwezo wa Allah. Waislamu, namba yangu ya simu, mtu yeyote anaponihitaji mimi msikitini siji na madawa, kuja na dawa yangu hii moja. Umeona hii kaka alonunua kafeli. Na kweli kama hujanieleza, nieleze ukweli wako ili nikupe dawa yenye mnasaba na maradhi yako. Tu pamoja. Vinginevyo mimi utakuwa unanipa pesa natumia, wewe unabaki na maradhi. Tu pamoja. Namba yangu ya simu na shamaliza huku.
Dakika moja.
Na unasikia ninapomuuliza wewe kwa mzee nyumbani?
Hayo Waislamu, mwanamke anapokuwa mjamzito, ikiwa tumbo linamuumauma, anaona mandoto yale ya kutisha, anaona ndoto za kukamuliwa tumbo, au anaona ndoto za kutaka kuingiliwa, au anaona ndoto anaambiwa tutakula wewe na mtoto. Mimba si maradhi, umeelewa? Mwanamke akipata mimba si maradhi, ila maradhi huleta sisi viumbe, tukawapa shida viumbe wetu. Sasa mwanamke akiwa yani ana ujauzito na tayari meno yake yanauma, maana yake huyo anasubiani mla watu. Unajua mahali siku hizi inakuwa naogopa sana kuzungumza kuhusu hawa wachawi, ndio maana napita juu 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 naogopa kuzungumza wachawi. Siku moja nilikwenda Nyamazi, nikawa nawazungumza wachawi na vitendo vyao, kwa sababu mimi nawajua. Shekhe, mimi mchawi namjua, sina wasiwasi, nikikutizama tu najua wewe mcheza ngoma usiku mla watu. Unaona? Sasa nilikwenda kule nikamkuta shekhe. Shekhe huyo nilipokwenda muda mrefu uliopita nilimkuta na miguu yake yote miwili. Nilipokwenda hivi karibuni nikamkuta mguu mmoja hana. Kamuuliza shekhe, na umepata accident? Akaniambia ah, nilicheza mpira tu. Kucheza mpira eh. Ikawaje? Mwenzangu akaniwekea. Naambia ulimwengu mzima sisi Wazanzibari sote tunacheza mpira, lakini hatujakatwa miguu. Sijui hapa kwenu Kivunge. Mwarabu ulimwona mtu anacheza mpira, wewe umecheza mpira, nani kakatwa mguu wakati wako? Hakuna. Kaambia mahali hii bakora. Lakini ngoja nitawaambia. Nilikwenda Ijumaa ya kwanza, nikaenda Ijumaa ya pili, Ijumaa ya tatu sasa nikafunguka. Kufunguka ikawa ni kosa. Kaja kutubadilisha, kaja kuitukana serikali, tumpeleke kwa mufti. Kapeleka kwa mufti. Mara ya kwanza niletwa barua Mussa Magimba, si kweli. Mara pili ikaletwa barua Mussa Hilali Magimba, si kweli. Bwana tutakuja kukamata na askari. Nikaenda kaambia, kwanza sio Mussa Magimba, sio jina langu. La pili Mussa Hilali Magimba sio jina langu pia. Mimi vyeti vyangu hivi hapa, tazameni, kuna Magimba humu? Ah, hakuna. Basi mimi sio. Haya, inshallah nimekuja, nasemaje? Bwana wewe, watu wa Nyamazi wamekuja hapa, umekuja kusema kwa wao wachawi, ukaitwa na serikali. Kaambia moja nakubali, moja nakataa. Na kusema wachawi kweli, nimewaambia wachawi, ndio Qur'ani ilivyonifundisha mimi. Sikusema kama mimi Musa, nimesema maneno yako ndani ya Qur'ani na hadithi ndivyo tutatuambia. Sasa kama wachawi, mimi naomba awaambie Mwenyezi Mungu wafute haya maneno haya ya uchawi ndani ya Qur'ani. Umetukana serikali, naambia mwalimu na ushahidi na watu wako, kama nimetukana serikali nisipelekwe mahakamani, bali nipelekwe ndani moja kwa moja. Tena mimi nataka nisitoke milele, nikae ndani, sijatukana serikali. Sasa humu misikitini nikija siku hizi naogopa kuwataja taja hao watu, mwalimu, naogopa, lakini kwa kweli tunajuana humu msikitini, ndio maana naogopa. Ndio maana mwalimu, haya nakwambia mimi najua kabisa kwako kuna uchawi na wewe najua kwako kuna uchawi, lakini naogopa kusema. Tunafahamiana? Naogopa kusema, ndio kusema baadaye hapo iwe tabu, bwana ataambiwa hali aje, mwambie Mwalimu Mussa asije tena. Kwa hiyo mtanisamehe.